DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, saa 10 kamili Afrika ya Kati, ikiwa ni sawa na hapa Ujerumani. Hujambo msikilizaji, popote pale ulipo, na karibu katika matangazo yetu ya asubuhi.
DW habari za ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Idadi ya watu waliokufa kutokana na maafa ya tetemeko la ardhi nchini Indonesia yaongezeka. Rais wa zamani wa Brazil apinga matokeo ya uchaguzi mahakamani. Na Iran yatangaza kuanza kurutubisha madini ya urani kwa asilimia 60. Habari kamili. Java. Watu wapatao 268 wamekufa kutokana na maafa ya tetemeko la ardhi magharibi ya kisiwa cha Java nchini Indonesia. Wengi miongoni mwa waliokufa walikuwa watoto. Maafisa wanaoshughulikia hali za dharura wamesema watu wengine zaidi ya 150 hawajulikani walipo, wakati waokoaji wanaendelea na harakati za kuwatafuta watu wanaohofiwa kufunikwa chini ya mabaki ya majengo yaliyoangamizwa. Tetemeko hilo lilifikia kipimo cha 5.6, lilikumba jimbo la Indonesia lenye idadi kubwa ya watu kupita mengine yote. Maafa hayo yamesababisha madhara makubwa kwenye mji wa Cianjur uliopo umbali wa kilomita 75 kusini mashariki ya mji mkuu Jakarta. Kijiji kimoja kimefunikwa kutokana na maporomoko ya ardhi. Watu zaidi ya 1,000 wamejeruhiwa na miundombinu kadhaa imeharibiwa. Rais wa Indonesia Joko Widodo alikwenda kwenye mji huo wa maafa na ameahidi kuwalipa wahanga fidia. Pia ameahidi kuwa serikali yake itayajenga upya majengo yaliyoporomoka. Brasilia. Baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu hivi karibuni, aliyekuwa rais wa Brazil Jair Bolsonaro amewasilisha mashtaka rasmi kwenye mahakama ya uchaguzi kupinga sehemu ya matokeo ya uchaguzi na anataka kura za mashine za kielektroniki zibatilishwe. Taarifa hiyo imetangazwa na kituo cha Brazil cha televisheni ya shirika la CNN. Bwana Bolsonaro alinyamaza kimya kwa muda wa siku kadhaa baada ya uchaguzi kufanyika na pia alikubali kukabidhi madaraka. Katika mashtaka aliyowasilisha rais huyo wa zamani anadai kwamba makosa yasiyoweza kurekebishika yalifanyika katika mashine za kupigia kura. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la CNN, Bolsonaro anadai kwamba pana uwezekano mkubwa mashine hizo zilitumiwa kumpendelea mshindani wake mkubwa Lula da Silva aliyeshinda katika uchaguzi wa rais wa nchini Brazil. Bolsonaro amekuwa anazitilia mashaka mashine hizo iwapo zinaweza kuaminika. Tehran. Iran imesema imeanza kuzalisha madini ya urani yaliyorutubishwa kwa asilimia 60 kwenye kituo chake cha Fordo kilichofunguliwa miaka mitatu iliyopita baada ya kuvunjika kwa mkataba wa nyuklia uliotiwa saini kati yake na madola makubwa. Shirika la habari la Iran ISNA limetoa taarifa hiyo iliyothibitishwa na mkuu wa shirika la matumizi ya nishati ya nyuklia nchini humo Mohamed Eslami. Hatua hiyo inazingatiwa kuwa ni jibu la Iran kwa uamuzi wa wiki iliyopita wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia IAEA wa kuridhia azimio la mataifa ya magharibi la kuikosoa Iran. Katika azimio hilo, nchi za magharibi zimesema Iran haionyeshi ushirikiano katika kushughulikia masuala ya mpango wake tata wa nyuklia. Urutubishaji madini ya urani kwa asilimia 60 unaweza kuzua wasiwasi kimataifa kuwa nchi hiyo ya Uajemi inadhamiria kuunda bomu la nyuklia linalohitaji asilimia 90 pekee ya madini yaliyorutubishwa. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin.
Jukwaa la mdahalo linalozikutanisha Ujerumani na Urusi kujadili masuala ya uhusiano baina yao linatarajiwa kuvunjwa mapema mwaka ujao. Bodi husika imetoa pendekezo hilo. Katika tamko lake, bodi hiyo imesema mazungumzo kwenye jukwaa hilo hayawezi kuendelea kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na pia kutokana na sera za kuzipinga nchi za kidemokrasia za Magharibi. Shughuli zote za pamoja kati ya Ujerumani na Urusi tayari zimeshasimamishwa tangu mwezi Julai mwaka uliopita baada ya Urusi kuzifungia asasi zote za ushirikiano. Mazungumzo ya mara kwa mara baina ya wajumbe wa Urusi na Ujerumani yalianzishwa mnamo mwaka 2001 na Rais wa Urusi Vladimir Putin na kansela wa Ujerumani wa wakati huo Gerhard Schröder. London. Mfalme Charles watatu amemkaribisha kwenye kasri ya Buckingham Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa anayefanya ziara rasmi ya siku mbili nchini Uingereza. Lengo la ziara hiyo ni kuimarisha biashara na uwekezaji baina ya mataifa hayo mawili. Ramaphosa na mkewe walilakiwa na Mfalme Charles na mkewe Camilla kwa heshima ya gwaride la kijeshi. Ramaphosa ambaye ni kiongozi wa kwanza wa taifa kufanya ziara rasmi nchini humo tangu Mfalme Charles alipochukua hatamu za madaraka, pia atakutana na Waziri Mkuu Rishi Sunak na kulihutubia bunge. Rome. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewaondoa viongozi wa shirika la misaada la kimataifa Caritas na amewateua viongozi wa muda. Papa Francis amechukua hatua hiyo baada ya uchunguzi kubainisha hitilafu za uongozi na za kimaadili kwenye ofisi kuu ya shirika hilo. Hata hivyo, katika tamko lake, makao makuu ya Vatican yamesema hakuna ushahidi wa kuonyesha matumizi mabaya ya fedha na kwamba masuala mengine yalijitokeza yaliyokuwa na kasoro nyingi katika usimamizi na yaliathiri ushirikiano na ari ya wafanyakazi. Walioondolewa kwenye uongozi ni pamoja na katibu mkuu wa shirika hilo, kitengo cha kimataifa. Shirika la Caritas ni miongoni mwa asasi kuu za misaada za makao makuu ya Vatican. Shirika hilo linawakilishwa katika nchi zaidi ya 200 duniani. Mtumishi wa zamani wa asasi hiyo aliyeshiriki katika uchunguzi amesema palikuwapo na maonevu na uzembe chini ya uongozi ulioenguliwa. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.